Governor Muthomi Njuki has reiterated his administration's resolve to fight drug and substance abuse in the county, saying he will work closely with the national government to clamp down on merchants of illicit brews. Speaking at the Mashujaa Day celebrations at the Kairuni Stadium in Maara sub-county, Governor Njuki lauded the joint efforts between the two levels of government in combating illicit brews, insisting there will be more work to bring the numbers down. So far, the joint efforts have led to arrest and prosecution of one of the largest brewer in the county. Echoing his words, Tharaka Nithi County Commissioner Wesley Koech said he was proud of the work done this far, urging for more concerted efforts. On health, Governor Njuki, who is also the Council of Governors Health Committee chairperson, has lauded efforts of medics not just in the county, but across the country, noting the rollout of the universal health coverage will be a game changer.
I am very proud governor of Kenya Kwanza, of UDA, kwa sababu tutatimiza ahadi yetu ya huduma kwa wote. Kama ungekuja hapa mwaka mmoja iliyopita, hata wale kina mama walikuwa wanaimba hapa na kucheza, na wale wengine, wale walikuwa unaona wakicheza hapa leo walikuwa genuine. Zamani ulikuwa unakuja kucheza hapo, unaona mtu anaruka anafika kule, na akimaliza kucheza after a few minutes unapata amelala pale, kwa sababu hakuwa anaruka ya ukweli, alikuwa anaruka ametumia kitu fulani. Ile kazi tumefanya kumaliza pombe katika Tharaka Nithi County is bearing fruits. Hiyo ndio sababu unaona wananchi hapa leo wametulia. Ulikuwa unakaa kita kidogo kidogo, unaona wanaanza kuchomoka moja kwa moja. Saa hii tuko sober. Na leo tuli sober, tunafanya kazi ya wananchi, ni kazi ya Mungu. Si namna hiyo?
And the government has declared an all-out war against production, sale and consumption of illicit brews, second-generation liquor, drugs and psychotropic substances. Authorities in Kiambu led by County Commissioner Joshua Nkanatha, noted with concern that the area has been worst hit by the menace, adding that the government has resolved to arrest the situation. Speaking during the Mashujaa Day celebrations at Ndarasha area, Nkanatha said the government has adopted a multi-agency approach to combat the vice. Nkanatha, who was accompanied by Kiambu top cops, including County Police Commander Parmenas Kioi.
Kabla Muriithi our DCC hajakuja Juja, madawa za kulevya zilikuwa kona zote za hii Juja yetu, lakini kupitia ushirikiano mwema wa our DCC.
Pale Juja kuna mahali palipigwa panaitwa container. So far so good, tunawashukuru. Naomba tupigie hii timu makofi mazuri. Ile sehemu imekuwa imesubua miaka mingi, lakini tumesaidika sana, wameweza kunyakua wanafunzi wetu wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.
Kwa sababu kuna watu wameamua watafuata sheria, na sisi tumeamua tutakuwa tunawashika, tunawapelekea mahakama. Hao watu wameweza kusaidia serikali kwa sababu tumekusanya some revenue.